Kukamatwa na baadaye kuachiliwa kwa majaji wa Mahakama Kuu Aggrey Muchelule na Said Juma Chitembwe kumekashifiwa vikali na Jaji Mkuu Martha Koome pamoja na mawakili humu nchini. Wakati huo huo, mahakama imetoa agizo la kuzuia kukamatwa na kushtakiwa kwa majaji hao, kama anavyoarifu Zuya Walter.
Majaji Aggrey Muchelule na Said Juma Chitembwe walikamatwa Alhamisi na kupelekwa katika afisi za DCI kuandikisha taarifa. Baadaye waliachiliwa bila kufunguliwa mashtaka. Hatua hiyo ilichochea majaji na mahakimu kupitia muungano wao kuwasilisha kesi mahakamani kupinga vikali tukio hilo, nao mawakili kupitia chama chao cha LSK wakitaja hatua hiyo kuwa ukiukaji wa sheria. Wakili wa KMJA Danstan Omari anadai kulikuwepo njama ya kuweka mtego wa pesa katika afisi ya Muchelule, lakini njama hiyo haikufaulu.
The DCI was that they wanted the judges out of their chambers. They planted the money. They planted the money into the chambers of the judges. Then after that, do a search and get that money.
They were denied advocates. They wanted that the search to be conducted in an unfair and open manner. Yet people are being told to stay out.
Ombeta akitaka kujua ni nani aliwasilisha kesi dhidi ya majaji hao na iweje afisi ya upelelezi inakiuka katiba na kufanya kazi ya JSC ikiwa kuna madai dhidi ya majaji hao.
They have not informed them who the accusers are, who the complainants are, which case are we talking about, what amount of money are we talking about, who demanded for money, who brought the money, who was given the money.
Taarifa mbalimbali zimetolewa kuhusiana na suala hilo, Jaji Mkuu Martha Koome kwenye taarifa akiwataka majaji wafanye kazi yao bila uoga. Koome anasema mpaka sasa kama kiongozi wa mahakama hajapata malalamishi yoyote kuwahusu majaji hao. Hata hivyo, maafisa wa DCI katika mtandao wa Twitter wamethibitisha uchunguzi dhidi ya majaji hao unaendelea. Vilevile, afisi ya DPP ilijiondoa katika kamata kamata hiyo. Kwa njia ya mtandao, DPP anasema hajui majaji hao walikamatwa kuhusiana na tuhuma zipi. Kwa sasa mahakama imeamuru majaji hao wasishtakiwe hadi kesi ya chama cha majaji na mahakimu isikilizwe na kuamuliwa. Kesi hiyo itatajwa tarehe 29 mwezi huu kwa mwongozo zaidi. Zuya Walter, Runinga ya Citizen.